Majibu yao ni mazuri, ukienda hivi utaridhika, atakwambia tunakuja, tutafanya, tutakuja, tutafanya, lakini matokeo yake siku kwa siku mimi siwaoni. Hasa wananchi wananikamata mimi. Sheha, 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 sheha. Mimi sina pa kwenda na kuendelea wao. Wao wananiambia tutakuja. Sasa unakuta hii mambo yanakwenda vice versa. Nitakuja kinaonekana. Nitakuja kinaonekana. Siku kwa siku nakamata mimi. Mimi pa kufanya sina. Mimi sina mfuko wa jimbo bwana.
Ni katika mwendelezo wa zile habari ambazo tunakuletea, na kwa siku ya leo tumetembelea tena katika eneo la Bububu Magengeni, ambapo ni miezi mitatu sasa imepita tangu tulipofika katika maeneo haya, na changamoto kubwa ilikuwa ni ubovu wa barabara na kutokuwepo kabisa kwa daladala. Kutokana na kutoonekana kwa maendeleo yeyote yanayohusu barabara hii, wananchi sasa wameamua kuchangisha fedha zao wenyewe ili kuweza kutengeneza barabara hii walau kwa kiwango cha fusi. Nimezungumza na baadhi ya wananchi ambao wamesema kutokana na hali ya barabara hiyo imewabidi kuchangishana fedha kwa sababu wanapata usumbufu wanapokuwa katika shughuli zao za kawaida.
Tunaomba tutengeze njia kwa sababu ni usumbufu hasa siku hizi za mvua. Imekuwa ni kero sana kwa sababu watoto wetu wanapokwenda skuli, daraja letu pale ni bovu. Nafikiri viongozi wanaliona na watu wanalijua. Tumechangishwa michango kupita majumbani ili kwa ajili ya kutengeza njia, lakini ndio bado mchango haujatosheleza kwa vile njia ni mbovu sana, mna mashimo na mingi mengineyo. Kwa hiyo tunaomba viongozi wa bunge na wakilishi washirikiane na viongozi wengine kwa kututengezea njia, kwa sababu ndio kero letu kubwa kuhusu njia. Skuli iko mbali, gari za abiria hazifiki, kina mama tunasumbuka. Ndio kama hivi saizi hapa unapotuona tunajikushanya tunaenda mazikoni, hata gari hatuna, tunachelewa na safari zetu kina mama. Kwa hiyo tunaomba watu hurumie viongozi wetu wanaokuja kutudai kura, wasikae tu mpaka ukafika muda wa uchaguzi ndio tukaona viongozi wanakuja kutudai, kutuomba kura, sijui tutafanya hivi tutafanya hivi, kisha hatuwaoni. Huu ni mwaka ngapi? Njia yetu ndio kama hii ya Magengeni, njia ndogo tu lakini bado inasumbua. Kwa hiyo ndio kero letu kubwa kina mama.
Tulichangishwa shilingi 10,000 10,000, tukasafisha njia kwa njia ya greda, na hatua inayofuata ni kuchangisha tena shilingi 10,000 10,000 kwa kila nyumba ili kupata fusi, ili kuweza kukidhi njia yetu iweze kupitika. Baada ya kuona tunaharibikiwa, kwa hiyo tusisubiri viongozi kutufanyia ili tuweze kutoa nguvu zetu kazi kwanza. Kama viongozi wana imani na sisi, basi washatuona kama nguvu tunazozipitisha na jitihada tunazopitisha, basi kama watujali kama wananchi wetu, wananchi wao waje watusaidie na watumalizie hapo tushapofika.
Na mchango ambao umechangishwa na lakini hautoshelezi. Kwa hiyo tuomba wabunge, wawakilishi na wenye uwezo wao tu wote, kwa sababu kujitolea si lazima ahusike pengine rais au kiongozi fulani, lakini hasa wanaohusika zaidi na viongozi, kwa sababu akinapotaka kura wanakuwa nafika, tunaomba kura, maneno mazuri, lakini tena mwisho wa siku nakuwa hatuwaoni.
Kwa upande wake, katibu wa maendeleo Shehia Chemchem amesema hadi sasa hawajapokea msaada wowote unaotokana na viongozi wa jimbo, akisisitiza kuwa fedha hizo ni mchango wa wananchi wenyewe.
Mpaka sasa hivi hakuna sapoti yoyote. Japokuwa wao tatizo wanalijua kwamba liko tatizo la njia na tulishawaomba watusaidie, lakini inavyoonyesha ni kwamba hawana utayari wa kusaidia. Kwa hatua za mwanzo ilianza kuchongwa karibuni kwa michango ya wananchi, na tunatarajia baada ya mvua kukata tunaweza tukapunguza at least japo yale maeneo ambayo ni korofi zaidi, ili njia iweze kupitika vizuri.
Sheha wa Shehia Chemchem ameelezea mpango walionao juu ya fedha hizo pamoja na kutoa wito kwa serikali.
Tutakaa pamoja, tutatizama mambo yanavyokwenda. Na viongozi wetu kadhaa hii wanaiona. Kwa hiyo viongozi wetu kama ni swala alibeba wao, pesa yetu nyingine tulichangia itasaidia pengine. Je, viongozi wetu wameliacha, basi pesa yetu ile tutafuatilia habari ya kutengeneza njia yetu. Na viongozi wetu wa jimbo bana, watuone njia mbovu, wanasikitika wananchi wa Bubu Chemchem, wanasikitika sana njia mbovu. Na swala hilo wenyewe bunge wanalijua, mwakilishi analijua, diwani analijua. Lakini matokeo yake wanaliacha solemba mpaka leo. Wananchi kule imekuwa sasa kizaa, hawajui wapi njia gani. Halafu watu wanasikitikia mimi sheha shamesha nitafanya njia gani? Wana wajumbe, kifupi mbunge aje, mwakilishi aje kuliona ile swala. Mimi na saa zangu ni hizo kwamba waje mwakilishi na mbunge waje kuliona ile swala.